Watu wengi sana watakuwa wanamjua Joker, Novak Djokovic.
Tennis.
Jamaa mmoja raia kutoka Serbia. Ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na misimu bora sana kwenye tennis. Sasa Novak Djokovic yeye kuonyesha mafanikio au nikikueleza ili upate picha Novak Djokovic ni mtu wa aina gani.
Yeah.
Kwenye singles tournaments ana trophies 99.
99.
Yes, you can imagine.
Damn.
Kwa hiyo kama ana kabati
Hizo kapiga mwenyewe tu.
lake pale nyumbani la kuweka matuzo yake, bado moja tu apige 100, lakini ni moja kati ya watu ambao wameshinda zile tuzo kubwa Grand Slam nyingi, akiwa ameshinda Grand Slam 24.
Yaani bado moja tu apige 100. 24.
24, yes. Kwa hiyo hizo zote ni record zake yeye, lakini nini ambacho tennis imempatia yeye as Novak Djokovic?
Damn. Yeah.
Ni moja kati ya watu ambao tunasema ni millionaires. Amepata millions of money kupitia tennis. Na hapo hapo kabla sijatoka, Djokovic unajua ni mtu ambaye amekuwa ranked kama number one, best world number one kwa wiki nyingi zaidi kuliko mtu yoyote, wiki 428.
Oh yeah?
Amewahi kuwa ranked kuwa namba moja kwa wiki 428 kwenye tennis.
Mm. Wiki 428 si miezi hiyo au
Na hiyo imekuwa katika ya, na, sasa wale unajua inatoka rank inatoka katika nyakati tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna zile wiki, yani wiki hii rank number 1 ni Novak Djokovic.
miaka. Mm.
Kwa hiyo zile wiki mara 20 mara 428 amekuwa huko. Kwa hiyo ukitafuta hapo siku ni ngapi, chukua 428 zidisha kwa 7 utapata ni siku ngapi, ambazo ukigawanya kwa 365 utapata kama ni miaka utapata ni ngapi.
So miezi kama 61 fulani.
Gawanya kwa 30 utapata. Hesabu ziko katika namna hii. Kwa hiyo Djokovic bana ni moja kati ya watu ambao wamefanikiwa sana kwenye mchezo wa tennis. Lakini huyu bwana pesa ambazo amezipata kwenye tennis. Sawa?
Mm.
Huyu bwana amevuna kiasi cha dola milioni 185 kupitia mchezo wa tennis.
Dola milioni 185.
185. Inaweza ikaonekana chache kulingana na watu wengine kutoka tunawataja huko,
Mm.
Yeah.
lakini ukiileta kwenye pesa yetu hapo tunazungumzia bilioni 471.
Bilioni 471 kwenye tennis tu.
71 billions of money kupitia tennis tu peke yake kwa kucheza.
Damn.
Hapo maana yake ni zile pesa ambazo amezipata kwa awards ambazo ameshinda kupitia tennis. Umenielewa bana zetu? Pesa za mshindi wa kwanza na nini na zile ambazo ameziachieve. Hapo hatujagusa, yes, hatujagusa endorsements zake kupitia tennis.
Bilioni 400.
Kwa hiyo sasa ana utajiri wa bilioni 471 ambazo amezivuna kupitia zawadi za tennis peke yake na mikwanja ambayo ameingia.
Damn. Kwanja mrefu.
Kwa hiyo tukiingia kwenye endorsement nitagusia endorsements mbili tu kwa sababu sponsor wake mkubwa ni Lacoste.
Kwanja mrefu sana. Okay.
Wengi wengi tunajua Lacoste
Okay.
Mm.
Tunaijua hiyo brand ya.
Na ndo anaomtengenezea jezi zake.
Yeah.
Mm.
Kwenye tennis unajua hamna jezi ya kusema kwamba sijui ni rangi gani nini, no. Ni fulana zile form 6 unavaa
Form 6, yeah.
Yeah.
za rangi au unataka vest, unataka vitu vya namna kama hiyo.
Yeah.
Cap.
Kwa Lacoste yeye ndo watu wake.
Yeah.
Na Lacoste wanalipa dola milioni 9 annually. Dola milioni 9 kila mwaka kwa Novak Djokovic kuvaa Lacoste au kumvalisha Lacoste, ambayo ukiiconvert ni sawasawa na bilioni 22.9.
Milioni 9. Damn.
22.9 billion kwa mwaka Lacoste wanamlipa Novak Djokovic kwa ajili ya kuvaa. Umeelewa bwana? Sasa ya bilioni 22
Bilioni 22. Damn.
Ukimaliza kuna swali mimi nitakuuliza.
ukijumlisha na zile bilioni 471 unapata ngapi hapo? Uko kwenye 490 na 90 na something hapo. Umeshafika, si ndio?
Almost 500.
Oh, 500 umefika kwa sababu kuna pointi zake hapa ambazo ukizicombine huko kwenye bilioni 500 tayari za Kitanzania.
Yeah, almost 500. Yeah, yeah. Yeah.
Alafu endorsement nyingine inatoka kwa Seiko. Seiko unajua watengenezaji wa saa wale kutoka Japan ya Seiko.
Wasa, yes. Yeah, Seiko, yeah.
Zamani walikuwa na saa zao pia ambazo kwa maarufu Seiko 5.
Yeah.
Sasa Seiko wao ndo wanamvalisha saa. Wao wanalipa dola milioni 5 kila mwaka kwa ajili ya Novak Djokovic.
Okay. Milioni 5. Bilioni kama 11, 12.
Yeah. Unapata bilioni 12.7.
12 ya.
Haukuwa mbali, ni umo. Bilioni 12.7. Kwa hiyo ukikusanya tu endorsement peke yake, tayari anachukua bilioni 35.
Ndo 500 hiyo inagonga. 39.
Bilioni 35 kwa endorsement peke yake, ambazo ukienda kujumlisha na zile alizozipata 471 huko kwenye 500 tayari na point zake. Lakini kumbuka bado hajaretire, anaendelea. So anaweka exactly, anaendelea kutengeneza pesa.
Oh, bado anaendelea kutengeneza pia kwanja.
Hii as of January 2025 ndo kiasi ambacho Novak Djokovic, yeah, ni kiasi ambacho Novak Djokovic amekiachieve kwa kiasi kikubwa.
Yaani ni kwa Januari hii tu. Sports inalipa. Damn.
Ndio maana umemaliza au bado unaendelea?
That's a lot of money.
Nimemaliza twende.
Nikawa nataka niulize kwamba kwenye okay, kwa haraka haraka tu kuweza kujua sports, kwenye sports maana yake ni kwamba kwenye michezo yote na kwenye kwa upande wa wenzetu, lakini tusizungumzie hapa sasa tutakuwa tuna danilia, tukizungumza kwa wenzetu kwenye sports pamoja na muziki, wapi kunalipa zaidi?
Off pitch.
Oh, sijui sana kuhusu entertainment, lakini nafahamu kwamba wanamichezo wana pesa.
Wanapiga mkwanja mrefu eh.
Yeah, wanapiga mkwanja mrefu. Yeah, wanamichezo wana pesa.
Japo mkwanja wao inakuwaga pia ni wa kwamba ukifikisha umri fulani.
Unajua, yeah, kwa sababu mpira wa miguu kazi na umri. Kuna umri ukifika unakuwa umri imekuacha.
35 ulisema.
Yeah, 35 kwa football. Yeah, wapo wengine wanacheza michezo mingine huko ambao wanacheza American football au raga au mchezo mwingine wote kama kwa mfano kama boxing pia nayo ukifika 35 tayari tunasema umri.
Okay, football, okay.
Kwa sasa it depends, kwa mfano kama boxing kwa Marekani mtu anavuta mpunga mrefu kuliko pengine hata wasanii, kwa sababu ndo maana muda mwingine unaona mtu kama Floyd Money Mayweather kuna wakati alikuwa akienda kwenye kucheza fight zake kwenye ring walk yake anamchukua Lil Wayne, "Kaa hapo utaniimbia mimi nikiwa naenda. Wewe utaniimbia hapa mimi nikiwa naenda.
Na anamlipa mkwanja.
Wewe Justin Bieber nishikie mkanda wangu huu. Kwa hiyo nyinyi wawili kaeni hapa, mimi nikiwa napiga ring walk yangu kuelekea kule."
Hatari.
Kwa hiyo they make a lot of money.
A lot of money.
Inategemea kwenye huo mchezo napo umefika which level. Kwa sababu hata huko kwenye mziki kuna wale ambao hawaoni kabisa pesa ya mziki.
Okay. Of course, yeah.
Alafu kuna wale ambao ni mega stars kwenye mziki wamefika
Yeah. Kuna A list, B list, C list.
Exactly. Kwa hiyo inategemea.
Inategemea na class.
Yeah, kwa hiyo inategemea
Okay.
Very true.
na mchezo uliochagua na kwenye huo mchezo uko daraja gani.
Yeah.
Yeah.
Okay.